Na hapa nipo katika ukumbi wa Karimjee na nyuma yangu ni watu mbalimbali ambao wamejitokeza kuja kupata chanjo. Na siku ya leo kulikuwa na watu mbalimbali walikuwa wakifika hapa pamoja na wasanii, vile vile wana michezo. Lakini baada ya kushuhudia zoezi hili kwa siku ya leo ambalo takriban watu 150 wamepata fursa ya kuchanja kwa siku ya leo hapa katika ukumbi wa Karimjee, tumepata fursa waandishi wa habari kuzungumza na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi, ambaye yeye amezungumza kwa kirefu tu na mambo mengi, lakini mambo matatu makubwa ambayo amezungumza kwa siku ya leo ni kuhusiana na, cha kwanza ni kuhusiana na utoaji wa chanjo kwa watu kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lakini jambo la pili ambalo Profesa Abel Makubi amelizungumza, kuna mfumo maalum ambao umewekwa kwa ajili ya kutoa vyeti kwa njia ya electronic. La tatu kubwa ambalo amelizungumza Profesa Abel Makubi kwa siku ya leo ni kuhusiana na watumishi ambao walihusika moja kwa moja kujirekodi video ambayo walikuwa kama wanaigiza na kuonekana wanapotosha umma kuhusiana na swala zima la chanjo.
Asiwepo mwananchi yoyote wa kunyimwa huduma ya chanjo ambaye ana miaka 18 na kuendelea na hana kizuizi chochote cha kutokuchanjwa. Kwa hiyo wale ambao labda mwanzoni walikuwa na sita sita kwamba labda nitaenda kukubaliwa mimi ni kijana au mimi na nini, wote wanaruhusiwa kuja kupata hii huduma kwa sababu tuna uhakika hizi chanjo tunaendelea kupata zaidi. Kwa hiyo kila mwananchi awe tayari kuja kupata hii huduma. Lakini la pili ni kwamba tulipoanza hili zoezi tulikuwa tunatoa pia vyeti vya ambavyo vilikuwa ni zile ngumu ngumu, hard copy. Sasa hivi sasa kama nilivyokuwa tumeelezea hapa katikati kwamba tunabadilisha kutoka kwenye mfumo wa hard copy kwenda kwenye electronic kwa njia ya TEHAMA. Tunatumia TEHAMA au mtandao kutoa vyeti. Kwa hiyo leo hapa tumeshaanza kufanya hilo zoezi. Naomba niletee sample. Kwa hiyo tumeanza hili zoezi la kutoa hivyo vyeti ambavyo vinatengenezwa kwa mfumo ambao ni electronic. Mtu hawezi kufoji. Na hivyo vyeti mfano wake ni huu hapa, ambapo ina jina, kicheti, kina tarehe, kina ID yake, lakini pia kuna details zingine ambazo ni confidential kwamba mtu hata kifoji sisi tutagundua tu. Lakini pia kuna barcode. Hii barcode hii hata ukienda nje ya nchi akiskani mtu ambaye ana simu yoyote na mtandao itaonyesha ni ya nani. Kwa hiyo hiki huwezi kufoji. Na ndio maana nitahadharisha hapo mwanzoni kwamba watu wasijaribu kufoji waliopewa zile nakala ngumu, kwa sababu hii itakuja kuwaumbua tutakapoanza itakuja kuchukua hizo. Na kuanzia wiki ijayo wale ambao walichukua hizo nakala ngumu watakuwa wanaitwa kupitia simu zao kuja kuchukua hizi au kutumiwa linki kwenye simu, kwa sababu unaweza ukatumia hiyo linki ya hii ukaipata kwenye simu yako. Hii of course tuliona hilo swala la lililotokea last time na tunasikitika kwamba lilitokea. In fact wale baada ya kuchunguza walikuwa kama wanaigiza ili tu akaonyeshe kwa wenzake kwamba kachanjwa, lakini kweli yule mtu inavyoonekana tulipata ushahidi kwamba alichanjwa. Na lakini sasa yeye alirudi pale kwa ajili ya kutaka kuchukua, alisahau kuchukua video ili aweze kuhamasisha wananchi wengine kwamba sasa katika kufanya hivyo sasa akajikuta kumbe wakati wanachukua hiyo video hakuweza kucapture vizuri. Na sisi tuwaombe tu wananchi kwamba waendelee kuwa waaminifu, kwa sababu hatuwezi kuwa kila wakati tupo pale kwamba tutakuwepo kila siku kumonitor mtumishi. Wana viapo vyao vya utumishi na watakuwa kuchiti chochote. Uzuri hili zoezi huwezi ukaliendesha huko peke yako, hapo utakuwa na timu. Kama mtu hajachanjwa wengine pia wataona. Lakini pia ukishaingiza hizi particulars huwezi kufoji kama tulivyosema kwenye mfumo. Ndio maana tumeweka huu mfumo kupunguza uwezekano wa mtu kutengeneza cheti ambaye hajachanjwa. Halafu yule ambaye hajachanjwa halafu anakuja kusema kwamba yeye kachanjwa, sijui anakuwa na nia gani? Kwa sababu usipochanjwa sasa unajipa riski wewe mwenyewe na ndugu zako na jamii inayokuzunguka. Kwa sisi tumejaribu tu kuwaelekeza wananchi Na vile vile watumishi wetu wote kwa pamoja wawe uaminifu katika hili zoezi, hasa katika kuingiza mfumo hapo, kwa sababu anaingiza binadamu. Kwa hiyo tunachotegemea hapa ni uadilifu wake, na hatuoni nia ya kufanya hivyo, ya kujipatia cheti ambacho unasema umechanjwa kumbe hujachanjwa. Sasa ukamuonyeshe nani, ukatambe kwa nani, kusaidie nini, wakati afya yako ni ya kwako? Tunakulinda kwa ajili ya nia njema. Kwa mimi ni wito wangu tu wananchi na watumishi wote waendelee kuwa waaminifu, na hili zoezi tulifanya kwa uaminifu, kwa sababu sio mara yetu ya kwanza kuanza kuchanja wananchi.
Katibu, umesema walikuwa na nia njema yale ya kuonyesha kufanya promotion. Kwa hiyo zile adhabu mmezifuta ama zinakwenda zile adhabu ambazo zimetangazwa na wizara yako na
Zile tumepata maelezo na tunaendelea tutatoa uamuzi baada ya muda. Umeleta maelezo ya awali. Kwa hiyo baada ya muda hapo tutatoa uamuzi.